Watu wa defilement kwa remand wanadhulumika kwa kiwango kubwa.
Mbona?
Kwa sababu moja, mtu wa defilement hawezi ambia mtu kitu huko. Mwizi akona ana sauti kuliko mtu wa defilement. Kwa sababu mtu Kwanza hata polisi anakuambia huyu jamaa alikuwa anatafuta mali.
Mwizi ndiye ngori huko.
Lakini wewe kuna wanawake paka wa 100 shillings, wewe ilikuwaje unaenda kwa mtoto? Yaani sasa wewe huwezi, yani una sauti, huwezi ambia mtu chochote.
Hawezi ambia msee anything.
Pili, kule wewe mtu wa defilement unaweza kuwa na best yako pia yako na defilement. Na ukienda kwa jela asilimia kubwa ya pastors na yani wale watu wako in discipline ni kwa sababu ya kulingana na ile uzito wa kesi. Ukiona mtu ako na discipline sana, muulize uko na kesi gani. Kama hatakwambia defilement, atakutajia kesi moja kubwa sana kwa sababu ya makali ya ile kesi na machungu. And then tena watu wenye wanarudia Mungu wa kwanza ni mtu wa defilement Kwa sababu ya yale ambapo yanatokea kotini.
Kesi kubwa.
Mko na best hivi ni defilement the same same case mko naye, na hata labda yeye alikuwa na msichana mkubwa kuliko wenye, mdogo mwenye, mkubwa mwenye kuliko umekuwa na yeye. Kwa mimi nilishtakiwa na msichana wa miaka 17. Kuna mwenye ako na msichana bado miezi 2 afikishe 18. Na hata mwingine ako na 18, lakini kwa sababu ya hasira ya wazazi kutafuta mtoto wanarudisha hizo miaka nyuma hivi.